Breaking news tuko nayo kuhusu Prince Mpumelelo Dube ambaye mpaka sasa hivi mwana wa mfalme, yani baada ya kuona kwamba kumbe bado anahitajika katika kikosi cha Azam FC wana lambalamba, ndipo klabu ya Yanga inaendelea kuweka mikazo hata katika dirisha dogo, yani kama kutakuwa na maboresho katika kumpa pesa mshahara wake wa mwezi, lakini pia na kuongeza thamani ya Prince Dube, ambapo bila shaka itakuwa ni nafasi endapo kama kuta klabu itajitokeza ama kuna klabu pia itahitaji, basi mazungumzo itabidi yaweze kuwekwa mezani. Na mpaka muda huu Azam FC wanaonekana ishara zimekuwa ni njema kumuhitaji mchezaji wao, na huu mgogoro bado unaendelea kutokea katika Azam FC, bado wakiwa wanahitaji pia nafasi ya kuongea na kuzungumza vizuri na Prince Dube, ili mradi kama kuna uwezekano basi niwaongeze dau nono na mshahara mzuri, ili mradi aweze kurejea katika klabu aliyotokea. Sasa sidhani na haiwezi kuwa rahisi mpaka sasa hivi, yani Yanga walivyolipa zile pesa ambazo zilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 700 kwa lengo la kuweza kuweka mkataba uweze kuwa huru kwa Prince Dube. Yani eti leo hii tena Azam wanamhitaji, manake pesa itakayotoka na thamani ya Prince Dube, yani mpaka sasa hivi unaambiwa ni thamani ni zaidi ya bilioni 1.5. Yani kama unamhitaji Prince Dube, weka pesa mezani bilioni 1.5 kwa lengo la kumchukua, na kama hauna basi hapo hakuna mazungumzo. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda, kwa taarifa tunaweza kuipokea hata kwa Ali Kamwe, semaji la klabu ya Yanga, manake kadiri siku zinavyozidi kwenda thamani ya Prince Dube inazidi kukua. Kwa hiyo usije ukashangaa ndani ya mwezi mmoja na kwenda ukasikia Prince Dube thamani yake imefikia mpaka bilioni 2. Yote yanawezekana. So ni taarifa ambayo tuko nayo, lakini pia tunazidi kudeal nayo kindaki ndaki na kinaga ubaga. Hii ni Hatuboy Media.